Hujapenda? Una mate na kutoka.
Mzee unanitamanisha mambo ya biriani.
Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Sawa, mimi mwenyewe pia ni hivyo hivyo.
Tunaangalia PTV Tanzania kwa raha zetu. Nawe pia angalia PTV Tanzania au PTV TZ, heno heno upate raha duniani. Peruvu mwanangu upate burudani, subscribe kwa raha zako. Heno heno asante.
Na Vitalo.
Mimi mwenzangu, mimi timu mimi tu.
Wewe timu mimi. Hebu tia basi dua lako.
Eh?
Dua nasema.
Mimi napenda Simba ila si mpenzi wa mpira. Nilicheza sana mpira.
Naomba tu dua lako kwa leo.
Mzee Abduli, shikamoo.
Marahaba za kazi.
Salama kabisa. Kameramani, Mzee Abduli, shikamoo.
Marahaba za kazi.
Salama kabisa mzee wangu. Kwanza pole na majukumu ya hizi harakati za 2021.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru Allah kwa majukumu yote naendelea vizuri, hamna matatizo.
Sawa sawa. Familia zinakwendaje?
Familia zinaenda vizuri mpaka umenikuta naendelea vizuri na matatizo.
Nimependa shati lako mzee wangu, shati kali sana.
Kama wewe ulivyovaa mimi penda shati yako nzuri sana. Unajua mimi kwa tunafanana watu vitu pamoja, sema tu kila mtu na mambo yake tofauti ya matokeo. Yeah.
Mzee, nimekuona hapa bwana kwenye hoteli moja kubwa sana hapa maeneo hapa. Mzee unaongea na simu kidogo ama tuendelee?
Tuendelee.
Nimekuona hapa unapiga mambo ya biriani hapa mzee wangu. Unaweza kutueleza mawili matatu imekuwaje mpaka ukafika maeneo haya?
Hapa kwanza Mayfair Pet ni sehemu ambayo mara nyingi napenda kula chakula kizuri, na mara nyingi kila Ijumaa napenda kuja kula hapa. Fair Home, nyumbani, chakula bei rahisi, chakula kinapikwa vizuri. Na imani kama utakuja kula hapa sehemu nyingine hutaweza kwenda kula. Kina kila kitu kimekubalika, kila kitu kuna vitu vyote vilivyotumia. Kwa hiyo mimi ndio yangu kila Ijumaa mtu anakuwa anabadilisha mara nyingi chakula. Kama utakuwa umezoea ndizi, ugali, wali, basi inabidi unakuja una changing life kidogo. Angalau kama una kitu, lakini hapa unakuja. Karibuni sana. City of hapa mje mpate chakula ambacho kinachoeleweka, kilichopimwa na madokta, hakina matatizo aina yote, kiko okay. Muda wote ukatoa, tunaweza ukatoa oda kwenye shughuli ya harusi, ukapikiwa, ukaandaliwa na ukaletewa hapo ulipo. Hapa niko kwenye City.
City Style Hotel.
City, unajua mimi notice ya kwa vizuri.
Panaitwaje mzee?
Ngoja nimseme City Style Hotel bwana, inapatikana hapa Sinza Mugabe hapa, hoteli moja iko vizuri sana. So kila Ijumaa nakuja na mzee wangu hapa, mzee Abduli, kula chakula kitamu, chakula kina ladha kama unavyotuona hapa mkubwa.
Kwa hiyo panaitwa City Style Hotel.
Hotel maeneo ya Sinza Mugabe hapa.
Sinza Mugabe.
Ya mkuu.
Naona kuna vitu vizuri sana ambavyo mzee Abduli vimemnogea kweli kweli.
Naona hata unatoa mate, ila tu ni vitu ambavyo kawaida vitamu, ila ukiwa na shughuli, una harusi, una msiba, una chochote cha shughuli ambacho unahitaji watu wale chakula chenye heshima na watu wako wanaleta chenye heshima, basi hapo unaweza ukapata oda, ukatoa oda, ukatoa chakula chako mpaka kwako. Karibu sana.
Mambo ya City Style Hotel.
Ni mambo ya kila kitu. Yeah.
Unaweza kuniambia mzee Abduli, ukijaga hapa City Style Hotel, chakula gani ambacho wagu nakipenda zaidi kwamba nimeingia maeneo yenyewe kabisa haya? Mzee.
Mimi napendaga mambo yaliyochanganya changanya rangi rangi, ndio kinaitwa kingine biriani. Haya, unajua mtu unakuwa una enjoy, una muda, una challenge, unakuwa ndio maana mtu using'ang'anie Dar es Salaam tu. Unaweza ukaenda mikoa na nchi yako yote unatembea. Yaani mfano kama hiki chakula kimechanganywa, basi unaweza kwenda Mbeya, Iringa, Shinyanga, Dodoma, Zanzibar. Ni vitu ambavyo vimechanganywa changanywa, basi unaweza kujichanganya kama mfano chakula kizuri, na utaenda sehemu nyingine utakuta sehemu nzuri, ukatulia ukaangalia maisha. Yeah.
Kwa hiyo mzee Abduli bwana, ukijaga hapo unapenda kula misosi, mambo ya biriani.
Yes, unajua ni safi.
Bwana.
Naona mate na kutoka, unapenda?
Hajaonyesha kamera nini? Angalia minofu hiyo.
Tutoe hiyo.
Mtoe.
Rudie. Hujapenda?
Unaona mate na kutoka.
Mzee unanitamanisha mambo ya biriani.
Mambo ya maana, mambo ya pesa.
Kwa hiyo kama huna mtonyo, yani mpunga, kama usomi vizuri uweze kufika maeneo haya ya City Style Hotel kuweza kupata misosi kama hii.
Labda ngoje msiba.
Labda ungoje msiba.
Msiba.
Hebu niambie mzee Abduli, kila yani kwa wiki unakula misosi mizuri kama hii mara ngapi mzee Abduli? Hebu tufungukie hapa kwa sababu watazamaji wako kule wengine mate yanawadondoka kule mzee. Vitu vyakula adimu hivi.
Naona hata mate na kutoka vitu vya kawaida tu, lakini mimi kila baada ya Ijumaa ndo chakula changu.
Siku za Ijumaa, kila Ijumaa lazima ufike hapa.
Nikitoka ibada lazima tunabadilisha chakula cha Mtume. Tunampa sifa Mtume, tunampa mwongozo wa Mtume, tunampa Mtume chakula cha kwa kipenda kula. Unajua ubwabwa bwana, chakula kitu kingine. Licha bia ukipika ubwabwa na maharage tu watoto sikio hawachezi mbali, utakuta mapema tu wako ndani wanangoja ubwabwa ndondo, ubwabwa age. Mimi ubwabwa age, age. Ya.
Bwana mtazamaji wa PTV Tanzania, ni kwamba nipo na mzee Abduli maeneo ya City Style Hotel Sinza Mugabe. Mambo ni mazuri ambayo yanaendelea hapa. Kama mnavyoona mzee Abduli akiwa anapiga juisi yake kali sana, yuko na kijana yake hapa. Mambo ni mazuri sana. Komenti yako hapo chini ni muhimu sana kuhusu mzee Abduli, misosi ambayo anaipata hapa na mambo mengi mazuri ambayo yanapatikana hapa. Na mimi natamani kusogea sogea hapo mzee Abduli ni donoe, lakini naona umenibakizia mifupa tu pale, kwa hiyo hiyo naona haitanifaa mzee. Mzee, labda mzee wangu mzee Abduli, juisi vipi, unataka kuongeza ama naona imebaki kidogo sana?
No, paka kuongea umetaka kushindwa. Unaona vitu vyenyewe vya umuhimu. Bado tuko pamoja, tushukuru Tanzania, tumpe support mwana Mtanzania mwenzetu, tumpe support mwenetu, tuwe pamoja, chakula kizuri, karibuni sana. Yeah.
Mapokezi ya kila hoteli yanakuwaga ya tofauti kidogo. Vipi kuhusu hapa City Style Hotel Mugabe, hapa Sinza Mugabe?
Yani mimi mwenyewe nilishangaa, mimi sijajielewa, lakini ina imani kama unakula unaweza kumkuta kuna vitu nasema kama unaweza kumkuta mtu ambaye haelewi. Basi anaweza kukuta kitu ya sehemu hii, sehemu mbona iko hivi, vyakula hivi ano. Ni vyakula vya kawaida kama sehemu zingine zolika, msishtuke, ni bei ya kawaida kama mnavyokuja Uswahilini. Karibuni sana. Karibuni sana, tunakupendeni sana. Karibuni mle vizuri. Msingoje mpaka mwambie na dokta.
Lakini mzee, mimi nilitegemea nitamuona mama hapa, mamangu mdogo.
Nande na.
Mama wife, yani mke wako.
Hiyo sijali sana, vitu vya kawaida ni maisha, tuko naye pamoja. Yeye anaandalia watoto chakula cha usiku. Mimi nimeitwa mara moja ghafla, kwa kitu kutoka pamoja tutatoka tu.
Shukrani sana mzee kwa muda wako ambao umetumia kuzungumza na PTV Tanzania tukiwa hapa City Style Hotel Sinza Mugabe jijini Dar es Salaam.
Asante sana Zubeda, I love you UK, nakupenda sana Nodu mwa mami.
Ni kwamba Izubeda yuko London eh?
UK, maana UK unajua wapi? Ubungo.
Izubeda yuko London UK.
UK, wana kazi ngumu sana sasa hivi, hali imekuwa sio, hali sio. Wana yuko kazi kila time speed kutokana na ugonjwa unaoingia. Na yuko kazini. Mungu ampe afya njema, awasaidie binadamu wenzie, fanye kazi kwa bidii, kwa roho moja. Nampenda sana Zubeda. Love is you.
Hata Queen Darleen pia salamu zimfikie.
Muhimu tu together, yani 100% tu, yani siwezi nikabagua, sinaga hizo.
Sawa sawa.
Sisi angalau tulitengwa, lakini sisi hatujabaki kutengwa. Sisi tunabaki pale pale, tunapenda, tunampenda Mungu, tunapendana wenyewe. Neno la mwisho, Mungu atubariki, tuwe pamoja. Asante sana.
Sasa na mzee Abduli kwa upendo wako mkubwa sana. Basi mtazamaji, ni kwamba nilikuwa na mzee Abduli hapa, japo anakula vyakula vizuri sana, amenitamanisha kweli kweli, nakwambia da nisiye na mimi nikadonyoa kidogo, lakini anyway, comment yako hapo chini ni muhimu sana. Kama una kitu chochote cha kumuuliza mzee Abduli, basi ni muda wako sasa, japo mzee Abduli anapiga menyu moja kali sana pale. Watu wengine wanatamani kupata vyakula kama hivi, lakini wanashindwa kwamba vinapatikana wapi. Ni kwamba maeneo ya City Style Hotel Sinza Mugabe, Dar es Salaam, misosi kama hii inapatikana hapa, biriani kali, ukija hapa una enjoy kweli kweli. Naona mzee Abdul amekuja na kijana. Kijana inaonekana misosi kama hii ndio mara yake ya kwanza kabisa.
Kuipata. Mzee Abdul ana upendo wa tofauti sana mzee, kwa sababu tumeona watu wengine hawana upendo kama wa Mzee Abdul kuwaleta vijana kama hivi. Muda nitazungumza na kijana anayezungumza mawili matatu, anajisikiaje kuja maeneo kama haya City Style Hotel Sinza Mugabe Dar es Salaam kupata misosi kama ile pale.
Wanapiga biriani ya hatari.
Picha ilikuwa inaonekana fresh.
Fresh yani.
Ya, anakuaminia.
Yaani sisi pindi wewe uko pale nilisogea ili na wewe uingie.
Okay.
Hujapenda? Una mate na kutoka.
Mzee unanitamanisha mambo ya biriani.
Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamondplatnumz.
Sawa, mimi mwenyewe pia ni hivyo hivyo.
Tunaangalia PTV Tanzania kwa raha zetu. Nawe pia angalia PTV Tanzania au PTV TZ, heno heno upate raha duniani. Peruvumo mwanangu upate burudani, subscribe kwa raha zako. Heno heno asante.